Mwanamichezo, kwa mbali kwa mbali sana unaiona ndege ya Air Tanzania iliyowabeba mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans, mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, mabingwa wa Ligi Kuu ya NBC msimu huu, wakiwa kwenye ndege ya Air Tanzania kutokea pale Mbeya ambapo wamecheza mchezo wao wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prison na kukabidhiwa kombe ambalo wamestahili kulibeba msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa namna unavyoona taratibu wanatua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, na ile ndio ndege ambayo imewabeba, na pale wanapopita ni kwa ajili ya water salute, kwa kuna magari mawili kushoto na kulia. Naam, hiyo ni water salute ikiwa inapigwa hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Tayari upande mmoja umeshaanza, tunasubiri kuona upande wa pili nao ukifanya yake ambayo tunataka kuyaona hapa. Ndege inapita katikati ya magari haya mawili ya zimamoto na kufanyiwa tukio la water salute. Kwa namna ambavyo unatazama kwa uzuri kweli kweli, hii ni historia kubwa ambayo Young Africans wanaiweka kwa misimu miwili sasa mfululizo, wakitoa msimu uliopita na msimu huu. Ndege inafanyiwa water salute hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa uzuri kabisa, namna ambavyo unatazama imepita Air Tanzania, ndege ambayo imewabeba mabingwa wa kihistoria. Ambavyo unashuhudia mwanamichezo, hii ndio ndege ambayo imewabeba Young Africans, mabingwa wa kihistoria Tanzania, mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Nyuma yangu ni Air Tanzania ikiwa imewasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere baada ya tukio la water salute. Tayari ndege imetua kwenye uwanja huu wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Kwa namna ambavyo unatazama kwa ukaribu kweli kweli, imebeba wachezaji, viongozi wa Young Africans pamoja na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo wametoa msimu huu baada ya kuongoza kilele cha msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mabingwa wametua kutokea Mbeya kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Tanzania Prison, na kinachofanyika hapa ni Parade ya ubingwa ambayo inaanzia hapa kwenye uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kuelekea pale maeneo ya Jangwani, lakini kabla ya kufika Jangwani watapitia pale Msimbazi ambapo ni kwa watani zao kwa ajili ya kutoa elimu kama ambavyo ametueleza afisa habari wa Yanga Ali Kamwe. Chuma kimezima hicho kimewabeba mabingwa wa kihistoria Young Africans. Tutashuhudia namna ambavyo wachezaji watashuka na tutapata fursa kuona mmoja baada ya mwingine na kombe pia wakiwa nalo. Inapelekwa ngazi pale kwa ajili ya kuwatoa wachezaji hawa. Kwa namna ambavyo umetazama kwa uzuri kweli kweli, hii ndio ndege ambayo imewabeba Young Africans, mabingwa wa kihistoria Tanzania Bara. Umepata nafasi ya kuona tukio la water salute, pia utapata nafasi ya kuona namna ambavyo wanashuka na kuona wachezaji gani wapo, utakutajia majina yake, utaona mwenyewe kwa macho yako kupitia Mpenja TV, na kombe husika pia utaliona hapa hapa Mpenja TV. Nilipo ni ndani ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, na mabingwa ni hawa hapa. Tusubiri kuona namna ambavyo watashuka na kupata picha ya kumtizama mmoja badala ya mwingine. Wahusika kwenye ndege wanaanza kuteremka na tutashuhudia hapa kikosi cha Young Africans na viongozi ambao wameandamana nao na kombe pia, kwa sababu wakitokea pale Mbeya kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Tanzania Prison wa jela jela, mchezo ambao Young Africans wamefanikiwa kuchukua alama tatu na aliutangaza ubingwa kabla ya mchezo huo wa mwisho na kusimikwa rasmi kuwa bingwa wa ligi kuu msimu huu. Tusubiri tuone namna ambavyo wanashuka hapa, tuone nani na nani yumo. Tutafanikiwa kuona hapa wachezaji, viongozi na kombe lenyewe pia. Tunakuletea ripoti hizi kutoka ndani kabisa ya uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere ambapo ndege huwa zinatua, na pia tutakuletea taarifa kuelekea nje kwenye Parade husika, namna ambavyo itakavyokuwa mpaka kuelekea pale Jangwani ambapo ndio mwisho wa Parade hili la ubingwa wa Young Africans msimu huu. Kwa kumbukumbu nzuri tu, leo ni tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2023, kunaandikwa historia nyingine tena ya Parade ya ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiacha ile ambayo wameandika kwenye msimu uliopita. Naam, kikosi kimeanza kuteremka. Namuona pale Juma Shaban Soldat ya Bemba Tuisila Kisinda akiwa na yeye ameteremka hapa kwenye ndege ambayo imewabeba wachezaji hao Young Africans ambao ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ibrahim Bacca namuona anatokezea kwenye ndege mule, anakabidhiwa kibendera pale na mmoja wa staffs wa Young Africans. Kila atakayeshuka anapewa kibendera. Babu Kaju Shua Boy anateremka pale kwa uzuri kweli kweli. Hii ndio ndege ambayo imewabeba Young Africans na tunashuhudia namna ambavyo wachezaji wanashuka. Yuko hapa Ambundo Dickson, yuko Mamadou Doumbia. Mamadou Doumbia huyo na yeye akionekana kwa utulivu kweli kweli. Zawadi Mauya naye akiteremka hapa akipewa bendera yake. Kinachofanyika baada ya hapa ni kuingia kwenye basi ambalo tayari tushakuonyesha kupitia Mpenja TV na kuanza parade ya kuelekea pale Jangwani. Ni sherehe za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu ambao Young Africans wametoa kombe hilo. Hii ni moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam. Tunakuonyesha namna ambavyo wachezaji hawa wanatua kwenye ndege hii na kuelekea kuanza parade husika ambalo hitimisho yake itakuwa pale makao makuu ya Young Africans Jangwani. Na kwa namna ambavyo afisa habari ametuelekeza Young Africans, kutakuwa na shughuli mbalimbali za wasanii, performance kadha wa kadha. Anateremka Djigui Diarra hapo akiwa na tuzo ya man of the match ya mchezo wa fainali kombe la shirikisho Afrika. Bench la ufundi hilo, yuko hapa Farid Musa Malik Swahiba, yupo hapa naye Swahiba Farid Musa Malik naye akiwepo hapa. Benchi la ufundi, kocha wa makipa yupo, mtabibu pia wa timu namuona kwamba ale Jesus Ducapel Moloko na yeye akiwemo, meneja Walter Harrison pia anateremka pale kwa utulivu kweli kweli. Stephen Aziz Ki, nyota wa zamani wa ASEC Mimosas Kinda kutokea Ouagadougou, sehemu ambayo amekulia. Lois Lomalisa Mutambala na yeye anateremka kwa utulivu kweli kweli. Yani Bangala Litombo pamoja na Dennis Nkane wakiwa wanateremka. Khalid Aucho Doctor na yeye ameteremka pia. Fiston Kalala Mayele top scorer wa Young Africans naye akiwa anateremka mule kwenye ndege kwa uzuri kweli kweli. Yuko pale pale Shwaib Ninja, Metacha Boniface Mnata naye akiteremka, Katongo Mawe, Kibwana Shomari, Dickson Kazi ama Dickson Job yupo, Msheri Abu Twalib naye akiteremka. Hao ni wachezaji wa Young Africans ambao tunasubiri watamatike hapa kisha kuanza parade husika la kusherehekea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Clement Mzize kwa sasa akifahamika kama Walid baada ya kuslimu rasmi na kuhamia kwenye dini ya Kiislamu. Kwa ndani namuona Fiston kama anasita kutoka hivi taratibu akiwa ndani. Unaoona hapa ni wachezaji wa Young Africans wakiwa wameshuka kwenye ndege hii, na unaona namna ambavyo wametulia na wanakusanyika kwa pamoja kisha kwenda kuingia kwenye usafiri wao na kuanza sherehe hizi za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Charles Musonda, Bernard Morrison anashuka. Bernard Morrison yuko hapa pia, Musonda akiteremka, Zambian boy yumo na yeye akiteremka kukusanyika na wenzake kwa ajili ya kuanza sherehe za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Na utaratibu unafanyika hapa, namna ambavyo watajipanga vizuri na kupata picha ya pamoja. Kwa Captain Mwamnyeto, nahodha wa Young Africans, nyota wa zamani wa Coastal Union, wana Mangush ya Tanga, kwa sasa ni nahodha wa Young Africans akiwa amebeba kombe la Ligi Kuu ya NBC msimu huu. Profesa Mohamed Nabi naye akilishikilia kombe na kuonyesha baada ya kutua kwenye ndege. President wa Young Africans akabidhiwa kombe na kocha Nabi Engineer Hersi Said akisema champion. Yuko na makamu Arafat Haji pia.
Anamkabidhi pia makamu wa rais Arafat Haji
Arafat Haji makamu wa rais huyo akiwaonyesha wananchi kombe ambalo msimu huu wamelibeba. Fiston Mayele akilishikilia,
Kalala Mayele, huyu ni top scorer kuna ligi kuu ya NBC.
top scorer wa Ligi Kuu Tanzania Bara, top scorer wa michuano ya CAF Confederation. CEO Ande Mtine akiwa amelishikilia pia kombe. Unaona kwa uzuri namna ambavyo kombe hili lilivyo limetaradadi. Kama ulikuwa hujapata fursa kulitizama kwa namna moja au nyingine, hapa unaliona kombe hili la ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Hichi ni kikosi cha mabingwa wa kihistoria Tanzania, Young Africans. Cedric Kaze kocha msaidizi naye akiwa amelishikilia kombe, wanamalizikia hapo na tayari na kijana pia wa Mwalimu Mohamed Nabi naye akishuka wa mwisho, unamuona pale. Kunafanyika maandalizi ya tukio la picha ya pamoja kikosi cha Young Africans kwa namna ambavyo unaona baada ya kutua kutoka kwenye ndege, na hapa ni uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Kombe amelishikilia nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa amelishikilia kombe na staff nzima ya Young Africans, wachezaji, kikosi kizima kikiwa hapa, akiwemo pia makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji na CEO Ande Mtine na nyota wengine wote. Farid Musa Malik Swahiba pia yupo. Picha hapa moja hii, Cedric Kaze akiwa kwa mbali piga na maglasi meusi. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said naye akienda kujumuika kwenye picha ya pamoja, akaa pembeni ya Captain Beka Bakari Nondo Mwamnyeto. Picha ya pamoja, tukio hili la pamoja. Hichi ni kikosi cha Young Africans ambacho msimu huu kimefanikisha kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na hawa ndio wamewapa furaha wananchi msimu huu. Kwa ujumla wao wote wamejikusanyika hapa kwa idadi ya wachezaji kamilifu pamoja na viongozi akiwemo pia afisa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Shabani Kamwe, pasina kusahau pia viongozi wa juu Engineer Said Rais pamoja na makamu wa rais CEO pia akiwemo hapa. Tukio la picha pamoja kinachofanyika ni kuelekea kwenye usafiri ambao wameuandaa na kuanza shughuli ama sherehe za parade ya kuelekea pale Jangwani ambapo ndio kilele cha maadhimisho ya shughuli hizi. Hizi ni ripoti kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Makamu, hali yako?
Safi, mko poa?
Salama.
Kwema. Kwema kabisa.
Chochote cha kuambia wananchi ambao wanakutizama sasa?
Wananchi waendelee kutegemea shughuli kama hizi za kuyapokea makombe kwamba zitakuwa nyingi, raundi za kuja kupokea makombe yao. Tuna lingine tunamalizia Tanga, waje nalo walishuhudie.
Uonyeshe medali ya ligi kuu iko wapi?
Ipo inabebwa na Yakafu hapa pia, zote mbili.
Umevaa zote mbili? Hongera sana.
Na nyingine ya kumalizia kule.
Sawa, hongera sana. Huyo ni makamu wa rais wa Young Africans, Dickson Kazi. Dickson, vipi?
Poa poa.
Chochote cha kuambia wananchi ambao wanakutizama hapa?
Kikubwa tunashukuru kwa support yao ya msimu mzima, lakini yote kwa yote tunawaomba wajitokeze Tanga kwa ajili ya mchezo wa fainali, waje kutupa support vijana wao, na mimi nitafanya vizuri katika mchezo huo.
Hongera sana Dickson.
Asante sana.
Fiston Kalala Mayele akiwa anatoka pia hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere. Tayari wanatoka hapa kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea Jangwani sasa kusherehekea kile ambacho wamekiandaa kukifanya. Tayari ameingia pale rais wa Young Africans Engineer Hersi Said kwa furaha kweli kweli akiwa ameingia. Kombe nalo linapelekwa ndani kwenye basi husika kwa ajili ya kuanza parade ya kuelekea pale Jangwani ambapo ndio kilele cha parade hii ya leo, pale kwenye makao makuu ya Young Africans Jangwani. Timu imekusanyika juu ya usafiri huu na kuanza sherehe za ubingwa kuelekea pale Jangwani yalipo makao makuu ya Young Africans kwa ajili ya kupeleka kombe kwa wananchi ambao wamewaagiza kwenye kile ambacho wamekifanya msimu huu. Hizi ni ripoti kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, na Young Africans tayari wameshawasili kutokea pale Mbeya kuja Dar es Salaam, na hapa wanaanza sasa safari ama parade ya kuelekea pale Jangwani. Kaa na Mpenja TV kupata updates tele tele kwenye hii parade ya leo msimu 22-23 Ligi Kuu Tanzania Bara. Ubingwa ni wa Yanga.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, Tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.